Anazuiliwa kusafiri nje ya nchi kwa kisingizio kwamba kuna kesi iko Kisutu, na nitawaonyesha mambo ambayo yamefanyika mpaka sasa yakatulazimu kuwatafuta waandishi wa habari. Itakumbukwa kwamba viongozi wakuu karibia wote wa chama wana kesi kule mahakama ya Kisutu, kesi namba 112 ya mwaka 2018, na kesi hii ilishamsababisha mwenyekiti wa chama taifa pamoja na Mheshimiwa Esther Matiko ambaye sasa ni mwenyekiti wa kanda ya Serengeti kukaa mahabusu au magereza kwa siku 104 kwa sababu tu walisafiri nje ya nchi. Sasa utamaduni ule pamoja na kwamba ulikemewa na mahakama kwa hukumu ambayo ilitolewa na Mahakama Kuu ya Jaji Sam Rumanyika, hukumu ya tarehe 7 Machi mwaka 2019. Na kabla sijaanza niwakumbushe tu alichosema Jaji Sam Rumanyika, na hukumu hii tutaweza kuwapatia ukurasa wa 14. Aliweka masharti ya dhamana ambayo aliweka masharti 8, na sharti mojawapo la tisa, masharti 9, sharti la 9 linasema freedom and liberty of individual has no substitute, akimaanisha kwamba uhuru na haki ya mtu haina mbadala. Na ukisoma hukumu hii ukurasa wa 15, Jaji Rumanyika alisema, in which case therefore not only appellant's freedom of movement was curtailed but also right to work. Uhuru wa washtakiwa ambaye alikuwa Freeman Mbowe na Esther Matiko ulinyimwa, lakini pia haki yao ya kufanya kazi ilikuwa imenyimwa na mahakama ya Kisutu. Sasa pamoja na hukumu hii ya mahakama kuu kwa mahakama ya Kisutu, bado Hakimu Simba akishirikiana na mawakili wa serikali ameendelea kuwazuia viongozi wetu kusafiri nje ya nchi. Nitaanza na safari ya tarehe 13 mpaka 17 Januari ambayo viongozi wakuu pamoja na wajumbe wa kamati kuu walikuwa na safari ya kwenda kule nchini Kenya, Nairobi, kwa ajili ya kukutana na kuweka mipango ya kuanza mwaka wa 2020 ambao ni mwaka wa uchaguzi. Mawakili wetu waliandika barua kama ilivyo utaratibu mahakama ya Kisutu, lakini hakimu akawazuia kwa hoja kwamba anataka na viongozi nao wawe pale mahakamani, jambo ambalo ni la ajabu kabisa, kwa sababu mwenye haki ya kutoa ruhusa ni mahakama. Lakini leo viongozi wetu wanapoenda kuomba ruhusa, mahakama inaanzisha kesi ndani ya kesi, kesi mpya, wanataka trial, na hiyo kesi eti iwe na quorum, yani upande wa waomba ruhusa, upande wa serikali na mahakama, kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa washtakiwa wote, unachotakiwa kufanya ni kuieleza mahakama unaenda wapi, unaenda na wadhamini au barua za wadhamini kuthibitisha kwamba siku ya kesi utakuwa mahakamani. Ndio umekuwa utaratibu. Lakini kwa viongozi wakuu wa chama utaratibu huo umekataliwa. Jambo la pili ni kwamba tangu tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu mpaka leo tunapozungumza hapa, mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa ana safari ya kwenda nchi tatu kwa masuala yake ya kibiashara. Alikuwa anaenda Uingereza, Marekani na Switzerland. Ukikumbuka kwamba mwenyekiti ni mfanyabiashara, kesi imemfanya tangu mwaka 2018, 17, 18 Wamekuwa ni Kisutu kila siku, kwa hiyo hajaweza kusafiri kwa sababu ya kesi. Na la kushangaza ni kwamba mpaka tunapozungumza sasa hivi, dakika 30 zilizopita, mahakama ya Kisutu bado imekuja na sababu nyingine ambazo hazieleweki. Mwenyekiti Mbowe alipita ofisi ya spika. Hiki ni kibali na kimepelekwa mahakamani cha ofisi ya spika, akiwa anaeleza anasafiri kwenda hizo nchi nilizotaja na tarehe ya kurudi ni tarehe 13 mwezi wa pili. Kimesainiwa na Job Ndugai spika tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu. Spika ametoa kibali cha mwenyekiti kusafiri nje ya nchi. Lakini mahakama ya Kisutu, pamoja na kwamba mhimili anaoutumikia ambao ni bunge, mahakama imeona haina sababu ya kuheshimu mhimili huo. Ndiko tulikofikishwa leo kwamba mihimili nayo haiheshimiani. Hatujui mahakama itajisikiaje pale ambapo bunge nalo litaamua kudharau amri au haki mbalimbali za mahakama, kwa sababu spika wa bunge ni mkuu wa mhimili. Yeye ametoa kibali kwa utaratibu wao wa kibunge, kibali kimeenda mahakamani. Bado Hakimu Simba akishirikiana na mawakili wa serikali wameendelea kumkatalia kibali. Mwenyekiti ameenda mahakamani akathibitisha kwamba tayari ameshapata visa za kwenda nchi hizo ambazo alikuwa anakwenda, akaonyesha tiketi za ndege za kwenda na kurudi, na masuala yake yote ya kiserikali ya kibiashara yalikuwa yameshakamilika, appointments. Huyu ni mwekezaji, achilia mbali uwenyekiti wake wa Chadema, ameajiri wa Tanzania kadhaa. Sasa anapokuwa anaenda kufanya shughuli zake za kibiashara, ni sehemu pia ya kuongeza pato la taifa. Biashara ikifana, maanake kodi inaongezeka. Lakini sababu ambazo sasa wamekuwa wakizitoa, kwanza kabisa, mahakama kwa maana ya Hakimu Simba kwa kushirikiana na mawakili wa serikali waliweka sharti kwamba wanataka sasa isikilizwe kama kesi, ruhusa ya kwenda ya kusafiri, wakati huyu mtu yuko chini ya dhamana. Mwenye mamlaka ya kutoa ruhusa ni mahakama, wala sio serikali. Lakini akaweka hilo sharti, akaita mawakili wa serikali. Lakini walipoitwa tangu hiyo tarehe 29, mawakili wa serikali kila siku wanakwepa. Juzi ndio wakavunja rekodi. Wakili wa serikali Bwana Nchimbi kwanza akasema hayupo Dar es Salaam, yupo Kibaha, wakati mwenyekiti, wadhamini na mawakili wake wako Kisutu kwa wiki nzima, akasema yuko Kibaha. Wakafanya jitihada, kwa sababu tulipewa taarifa kwamba wakili yuko ofisini kwake. Wakaenda wakamkuta ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yupo Dar es Salaam, mahakamani anadanganya kwamba yuko Kibaha. Lakini vile vile mawakili hawa wa serikali, pamoja na kwamba wao ni mawakili wa jamhuri, wakakubaliana na mahakama kinyume kabisa na utaratibu kwamba mwenye haki ya kwenda kwenye hiyo kesi ni wakili Nchimbi au wale mawakili walioko kwenye ile kesi, tofauti na utaratibu wa kiserikali kabisa kwamba mawakili wa serikali wanaiwakilisha serikali. Kwa hiyo anapokuwa mmoja hayupo, wakili wa serikali mwingine anaenda kuhold hiyo brief. Kwa hiyo wakatafuta hicho kisingizio, wakawa hawaendi au wakienda wanachelewa. Jana wakaja na masharti mengine mapya baada ya juzi mwenyekiti wa chama akiongozana na mawakili wake walichukua hatua ya kwenda ofisini kwa jaji kiongozi kutoa malalamiko yao, kwa sababu wamekaa Kisutu zaidi ya wiki mbili tangu tarehe 29 mpaka tarehe 6 jana, na leo tarehe 7 kesi ilikuwa inaendelea.
Juzi na mahakama ikaahidi kwamba ingechukua hatua. Msaidizi wa jaji kiongozi akawa amelichukua, akaahidi lingemalizwa jana, jana halikuisha. Jana mawakili wa serikali wakaenda mahakamani, wakaja na sababu nyingine mpya, eti wanataka kuthibitisha kama mwenyekiti hajawahi kusafiri nje ya nchi, kwa hiyo wanataka pasipoti yake. Mwenyekiti wakati huo alishaamua juzi usiku aende Dodoma kwa sababu kulikuwa na maswali kwa waziri mkuu jana, na yeye kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani ana wajibu wa kwanza kuuliza hilo swali. Akasafiri usiku akijua mambo jana yangeisha, arejee Dar es Salaam jioni asafiri. Mawakili wa serikali wakaja na kisingizio kingine, wanataka kuona pasipoti yake kwa sababu alikuwa tayari huko Dodoma. Akatuma nakala za pasipoti ambazo zilishakuwa certified na mawakili kwamba ni original, wana certify kwamba ni copy ya original kwa sababu mawakili walikuwepo. Zimetumwa jana, wakapokea, wakasema uamuzi utafanyika leo asubuhi saa 3. Mawakili wamekwenda mahakamani, wakaibuka na kitu kingine kipya. Moja, wanadai eti ile photocopy haisomeki wakati inasomeka vizuri. Wanasema imekuwa certified, ambao ndio utaratibu wa kisheria, na wanasema passport imeanza mwezi Septemba. Mawakili wakawauliza, mlitaka ianze lini? Wakati huyu mtu anaonyesha pasipoti yake mpya ambayo imetolewa na mamlaka ya uhamiaji mwezi Septemba. Watanzania wanajua pasipoti zote zimebadilishwa, pasipoti za zamani hazitumiki. Sasa bila aibu, mawakili wanapewa ile electronic passport, wanasema imeanza mwezi Septemba, tunataka inayoanzia huko nyuma. Wanaambiwa pasipoti hizo za nyuma hazifanyi kazi kwa sababu zimeshaondolewa kwenye mfumo na uhamiaji. Na mtakumbuka tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu ilikuwa siku ya mwisho kutumia pasipoti za zamani. Mwenyekiti pasipoti yake mpya ni ya mwezi Septemba, electronic passport. Bado wamekataa na wanasema wanataka kuona pasipoti za zamani. Kwa hiyo tukaona jambo hili pamoja na barua hii. Ni barua ya wakili Peter Kibatala ya tarehe 29 Januari, ilipokelewa mahakamani. Barua ni ya tarehe 27, akiomba ruhusa, ridhaa ya mahakama ya mwenyekiti Mbowe kusafiri nje ya nchi, na ametaja nchi anazokwenda, atarejea tarehe 13, na kuna barua za wadhamini wa Mheshimiwa Mbowe na wamekuwa wakienda mahakamani wiki nzima. Hii ni barua ya wakili Mwasipu Hekima ya safari ya tarehe 12 Januari ya Nairobi, Kenya. Bado mahakama kwa kushirikiana na mawakili wa serikali, kinyume kabisa na utaratibu, na utaratibu ambao tunausema, nitaomba ninukuu katiba, kwa sababu sasa mahakama inafika mahali inaachia uhuru wake, inakabidhi kwa mawakili wa serikali. Ni jambo la hatari sana kwa utawala wa nchi. Inapofika mahali watu wakakosa imani na mahakama, kwamba wakienda polisi hawapati haki, wakienda serikalini hawapati haki, wakienda bungeni hawapati haki. Haki pekee inayokuwa inabaki ni ya mahakamani. Sasa leo mahakama nayo inaserenda haki zake, inakabidhi kwa serikali kupitia kwa mawakili wa serikali, kinyume kabisa na katiba ibara ya 107 a kifungu cha pili b kinasema utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano. B. Kwanza kinasema katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yaani kipengele B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Kutochelewesha haki. Hapa mwenyekiti Freeman Mbowe haki yake ya kusafiri imecheleweshwa bila sababu zozote za kimsingi kama ambavyo nimeeleza. Lakini kipengele E Inasema kutenda haki bila kufungwa kupita kiasi, bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi yanayoweza kukwamisha haki kutendeka. Masharti ya kiufundi ndio ambayo mawakili wa serikali wameanza kuyatumia. Mara tunataka passport inakuja, wanasema tunataka ije ile ya nyuma. Ni masharti tu ya kiufundi ya uongo uongo ya kuifunga mahakama kinyume kabisa na katiba. Na wakili Simba anakubaliana na jambo hili. Hakimu Simba anakubaliana na jambo hili, anasarenda haki za mahakama kinyume kabisa na katiba ya nchi ambayo inawataka mahakama kuhakikisha inatenda haki bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi, technicalities. Aje mwenyewe mahakamani anaenda, wadhamini waje wanaenda, mawakili wanasema hatupo, lazima nije mimi na sio wakili mwingine yote wa serikali. Juzi akaja wakili mmoja wa serikali akasema mimi sijapewa maelekezo, ila nimeona kwamba kuna kesi inatajwa, nikaona nije niseme sikupewa maelekezo. Ndio masharti ya kiufundi hayo ambayo katiba imekataza. Hatua ambayo tumechukua nyingine. Kwa hiyo kwa sababu ameshacheleweshwa, ameamua kuondoa maombi hayo mahakamani. Lakini sisi kama chama tunalaani kwa nguvu zote hatua ya mahakama kuchezea haki. Mahakama ijue wakati wa Tanzania watakapokosa imani na mahakama, hakuna jambo la hatari zaidi ya hilo. Kwa sababu unapokosa imani na mahakama, maanake watu watakuwa tayari kutafuta njia mbadala ambayo sio nzuri kwa mustakabali wa amani na ustawi wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, hilo ndio ambalo nilikuwa nimeomba nije niwaeleze. Nitakaribisha maswali.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.